Wewe rudi kwa mumeo tu. Rudi kwa mumeo.
Kuna mdudu anazaliwa hapa anaitwa Sharifa.
Kwa mfano unakuwa na misimamo na kila kitu. Haya yote hayatokei haya.
Natamani afike mbali katika elimu yake.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Dunia tambara bovu, shtuka ushalivaa. Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia. Usikae ukasubiri kukusaidia, binadamu hawana wema, haki ya Mungu nakwapia.
Kila siku shida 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 haziishi mpaka siku ya mwisho. E Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho, kesho.
Yeah.
Acha pumzika.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.
Mzee baba. Bwana, nimetoka mara moja, nipo kwa sister hapa. Kwa sababu pale nyumbani bwana umeme umeisha. Kwa sasa tunafanyaje? Karibu. Ya, nitakucheki, sorry.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Nilipita kwako sijakukuta, bora nimekukuta hapa kwa dada yako. Nimetokea shuleni. Nimekuja kufuata taarifa kuhusu Sheshe. Ana muda sana hajafika shuleni na hakuna taarifa yoyote.
Nimekusikia vizuri sana dada. Ila mwenyewe nilisafiri nimerudi jana tu. Afu mbaya zaidi nimefika hapa sister naye katoka. Ila anaweza kurudi baada ya saa 1:30. Vipi, unaweza kumsubiri?
Ni saa 1:30. Kiukweli hapana, kwa sababu na majukumu mengi shuleni na vipindi, na hata hivyo mwalimu mkuu anahitaji taarifa kutoka kwangu. Kwa hiyo sijui utanisaidia.
Nalimudu pia hilo. Ila kama hutojali naomba namba yake ya simu. Ili hata kama nikichelewa kufika hapo, basi nitangulize kabisa taarifa yake. Okay.
Naomba unisaidie kitu. Sheshe ni mwanafunzi mzuri sana na anajitambua. Natamani afike mbali katika elimu yake.
Shukuru sana kwa kujali.
Sabrina.
Sabrina, okay. Okay. Asante.
Cool. Nasubiria taarifa kutoka kwako. Naomba usiniangushe. Sawa. Asante. Aya, asante.
Lakini bado anko sijaona kosa langu. Maana kuna kazi alinipa nikaambia Sheila ifanye na kafanya.
Wewe unahisi kabisa kama umemtendea mumeo vilivyo, si ndio?
Sawa, tuseme mjomba nimekosea, lakini kosa gani la kuniambia mimi nirudi nyumbani?
Wewe unahisi kwa sababu gani mwanamke anatakiwa hukumiwe? Unataka mpaka ukanyage msafu au uchome moto msikiti wa Maka?
Tatizo wanawake wengi mnaishi kwa mazoea kwenye ndoa zenu. Mnazichukulia poa kabisa na wakati ndoa haitakiwi hivyo.
Sawa. Tunafanyaje sasa?
Wewe rudi kwa mumeo tu. Rudi kwa mumeo.
Lakini naomba tuende wote.
Anko, mimi kesi hiyo ya kipuuza haiwezi kanipeleka huko. Zipo kesi za kunifanya mimi niende huko, lakini sio hii. Tena mshukuru mumeo kwa kuacha. Ningekuwa mimi ningekutia makofi kabisa. Hebu rudi kwa mumeo. Rudi kwa mumeo, kuna ugumu hapo.
Hii ni sadaka yangu kwenu. Nina furaha sana. Sulea, nitahakikisha unamwacha huyu Sheshe wangu. Enyi miungu, nawashukuru kwa mara nyingine tena. Na ombi langu kuu kwa sasa, nataka Sheshe akipata fahamu asiongee, awe bubu, akae kimya kama mtoto aliyekuwa kwenye tumbo la mke wake, na huyo mtoto asizaliwe. Na kama ikitokea amekuja katika uso wa dunia, basi ije maiti. Na funguo kuu ya sauti hiyo ni pale atakapokiri kuwa na mimi. Wakuu, kuna mdudu anazaliwa hapa anaitwa Sharifa.
Kwa nini mna matatizo gani?
Kivipi yani?
Mdogo wenu anapata matatizo makubwa sana, lakini ushirikiano wenu uko mdogo.
Swali hilo kamuulize mkeo.
Ukisema nimuulize mke wangu unakuwa unakosea, Samiri. Eh? Wewe ni mwanaume. Mimi wakati nakuja kumuoa dada yako, wewe ndio umeniozesha. Ina maana wewe ndio kichwa cha familia. Unakubali vipi kupekeshwa na mwanamke ndugu yangu?
Yaani mimi napambana sana kwa mdogo wangu Sheshe. Lakini dada amekuwa ni mtu wa kunikatisha tamaa kila siku. Amekuwa mtu akilitaka lake, basi lazima liwe tu. Hataki kabisa kusikiliza neno la mtu mwingine. Asa badala sisi ya kusolve matatizo ambayo tunayo, tumekuwa watu wa kulumbana tu.
Shemeji, wewe unapambana ila hauna misimamo. Kupambana unapambana, kia hauna misimamo kama mwanaume. Kwa mfano unakuwa na misimamo na kila kitu, haya yote hayatokei haya, Samiri.
Au usimame uamue, wewe ni kaka, wewe ndo kichwa cha familia. Una
Ninashangaa wewe unawezaje kuishi na mwanamke kama Salha? Mbinafsi. Alo mbaya. Ovyo kabisa.
Sikia sasa nikwambie shemeji, sawa? Unanisikiza? Wale ni wanawake. Kwenye maandiko yanasema Mungu ametuambia tuishi nao kwa akili. Ushaelewa ndugu yangu eh? Sasa mimi naye naomba tuungane. Sawa? Pambania afya ya dogo, bila hivyo tutampoteza mshikaji wangu. Niamini ninachokuambia.
Nakuelewa shehe.
Tufanye hivyo.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Mwongea kiume sana, nashukuru. Kumbe uko upande wangu na hauko upande wake.
Ubarikiwe.
Asante.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani,